Endelea kuangalia Dadas ya EastAfricaTV. Asante sana, comments zenu zote tunaziona ambazo mnazituma. Leo Relationship Thursday tunaongelea mambo mbalimbali ya mahusiano ya kimapenzi. Tunashukuru pia tuko live YouTube channel ya EastAfricaTV. I hope umesubscribe pale, unatucheki, lakini unatuma comment, unaweza ukadondosha pale Facebook page ya EastAfricaTV, pia dondosha comment pale. Instagram account Dadas TV Show, dondosha comment pale. Tuko kwenye mtukati, na mtukati yetu ya leo, kwa sababu ni Relationship Thursday, tunauliza hivi: kuna umuhimu wa kuwekeana mipaka kwenye mahusiano ya kimapenzi? So inaweza kawa mko kwenye boyfriend and girlfriend, mko ni wachumba au mko kwenye ndoa, it doesn't matter as long as mko kwenye mahusiano ya kimapenzi, kuna umuhimu wa kuwekeana mipaka, au labda mipaka inaanza huko labda kwenye mkiingia kwenye ndoa hamna au vipi? Na ndio maana leo tuko na Dani Marandu, yeye ni mwanasaikolojia. Dani amekuwepo hapa kwenye Dada sio mara moja, sio mara mbili, mara kadhaa. Yeye ni mwanasaikolojia na tutaongea naye kuhusiana na hilo, lakini kama kawaida tunaongea naye kupitia video, yani yeye hayuko hapa studio, but tunaongea naye kupitia video call ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda sasa toka janga hili la corona liingia hapa Tanzania. Unajua natakiwa tuwe na umbali wa at least mita 1 au 2. Hapa unaona mita 1 imetimia hapa. Mita 1 ni here to here, right? Kuanzia hapa kwenye moyo wangu unaona mpaka hapa. So unaona mita 1 imetimia. So interview zote tunazifanya kupitia video, na ukiniona nimevaa miwani ujue kwamba vitu vimekuwa serious. Dani,
Yes, Boke.
mambo vipi?
Poa poa, za hapo studio.
Salama tu, karibu sana kwenye Dadas.
Dani.
Dani, umefreeze. Sasa Dani, muda wote yani ulikuwa uko vizuri, yani tumeanza tu interview ndio umefreeze Dani. Mbona sielewi ya mambo Dani. Dani, unanisikia sasa?
Ninakupata Boke, nakusikia vizuri.
Okay, Dani, kabla hatujaenda kwenye topic yetu ya leo, tulikuwa tu kwenye soga iliyopita tulikuwa tunaongea kama kuna umuhimu wa watu waliopo kwenye ndoa kuambiana mishahara yao kama wanafanya kazi au kama wanafanya biashara, ni kipato wanachokipata mwisho wa mwezi. Kuna umuhimu wa kuambiana mishahara yao watu walioko kwenye mahusiano, watu walioko kwenye ndoa.
Ya, kifupi kwamba ni kuna umuhimu wa kuambiana, sio tu mishahara na kipato. Na ukiona kuna kufichana kwenye swala la kipato au mishahara, ujue kuna issue zinaendelea, kwa sababu kama ni mume wako au kama ni mume wako, mke wako akijua kipato chako na akajua kinaenda wapi, inaongeza level ya trust au kuaminiana. Kwa kifupi sana, ni vizuri ni inaongeza afya ya mahusiano pale mnapokuwa wazi kwenye kipato.
Okay. Haya, basi Dani, tuende kwenye topic yetu ya leo moja kwa moja. Kuna umuhimu pia wa kuwekeana mipaka kwenye mahusiano, na hii mipaka kama ipo umuhimu au hamna, ni mipaka ipi ambayo tunaweza kuwekeana na ipi, labda mifano tuonyeshe, lakini kuna umuhimu wa kuwekeana mipaka kwenye mahusiano, au mtu ukiwa naye kwenye mahusiano hamna mipaka tena hapo?
Boke, mada nzuri sana nimeipenda. Kwa kifupi nasema kwamba kuna umuhimu wa kuwa na mipaka kwenye relationship, boyfriend na girlfriend. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana wamelia, watu wengi sana wanalia leo hii ni kwa sababu tu walijisahau pale wanapoingia kwenye mahusiano, wanajiachia, yani hawajiwekei mipaka kwamba mimi majukumu yangu kwa huyu boyfriend yanaishia hapa na mimi majukumu yangu kama kwa huyu boyfriend na girlfriend yataishia hapa. Sasa matokeo yake ukijisahau, madhara yake ni makubwa. Sasa tuangalie ni maeneo gani ambayo tunaweza kuweka mipaka ili tulinde nafsi zetu sio tukaumizwa. Cha kwanza kabisa tuweke mipaka au umuhimu wa kuweka mipaka ni kwenye engo ya uwajibikaji, ile responsibility. Kwa maana ya kama wewe ni binti una date na kijana ni boyfriend wako, jiwekee mipaka kwamba mimi mapenzi yangu, upendo wangu upo kwake, lakini katika uwajibikaji naishia hapa.
Boke ni shahidi, kuna mabinti wengi sana leo wanalalamika, wanalia, wameumizwa na vijana wao, ni kwa sababu tu wakati wako kwenye relationship waliwekeza kila kitu, yani mpaka boyfriend ana relax, anasahau kila kitu, majukumu, wakitoka out ndo analipa bills, wakienda kokote ndo anacover hizo gharama, kila kitu. Kwa kijana najua hapa nimefika. Tunasema kisaikolojia, wanaume wanapenda kitu tunaita cruising zone. Cruising zone ni kama vile ndege inavyopaa, kuna take off, afu kuna cruising, afu kuna landing. Sasa akishafika kwenye cruising akarelax, akajua haya ndo maisha, bills analipa yeye, kila kitu anacover yeye, kwa nini nijihangaishe? At the end of the day, mkiingia kwenye ndoa, huyu mwanaume anakuwa sio responsible kwa sababu ulishamzoesha. Kwa hiyo kwa mwanaume, kwa mwanamke, tujiwekee limit au mipaka katika kuwajibika. Na ushasikia kesi nyingi za vijana ambao labda wamewajibika kupitiliza kwa girlfriend wake, amemsomesha, amempangia, amejenga kabla hajaingia kwenye ndoa. Mwisho wa siku yale mahusiano yanavunjika, kilio chake kinakuwa ni kikubwa. Lakini mipaka mingine ambayo ni mizuri ni vizuri tukaweka kama uko kwenye mahusiano ya boyfriend na girlfriend ni kwenye uwekezaji. Tunasema kitu chochote kinachohusu pesa kinaenda na hisia, na love pia inakuwa na hisia. Kwa hiyo mkiwa kwenye mahusiano, jiwekeeni mipaka kwamba mimi na wewe ni boyfriend na girlfriend, tunaweza tukafanya kitu hiki na hiki, lakini inapokuja swala labda biashara, tusiweke mitaji yetu pamoja, kwa sababu once mnapoweka mitaji hela kwenye biashara moja, huwa tunasema ni rahisi sana biashara kufa na mahusiano kufa kama yatahusiana hizo biashara itahusiana wapenzi, mtu na boyfriend wake. Lakini ni rahisi sana biashara kukua, kuwa kubwa, kufika mbali kama hiyo biashara itahusisha mtu na mke wake au mtu na mume wake. Kwa vitu vingi vinavyohusu pesa, investment na nini, kama wewe ni boyfriend na girlfriend, jiwekee mipaka kwamba mimi mwisho wangu ni hapa kwenye matumizi ya pesa, kwenye investment, na yeye aseme mimi hata kama ndio ninamsupport, lakini mwisho wangu hapa, nisizidishe. Itasaidia sana katika kulinda mahusiano yako. Lakini pia mipaka mingine ambayo tunatakiwa tuweke kama boyfriend na girlfriend ili kulinda afya ya mahusiano ni kwenye issue ya marafiki. Mahusiano mengi sana yanavunjika, sio kwa sababu wale wenyewe hawapendani, no, ni kwa sababu mliruhusu amkuweka mipaka ya marafiki zenu, we mwanaume marafiki zako na yule binti marafiki zake, kuingia kwenye mahusiano yenu. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo mnaweza mkavisolve nyinyi kama nyinyi bila kuvitoa nje kwa marafiki. Sasa mkiwa nchi zetu mimi na wewe, ikitokea chochote tusuluhishe kwanza sisi, marafiki achana nao. Ikitushinda kabisa, tutafute mtu ambaye tunamtrust. Mkiweza kuweka hiyo mipaka mapema kwenye issue ya marafiki, mnaweza mkafika mbali. Mahusiano mengi sana yamekufa sio kwa sababu hawapendani, ni kwa sababu waliruhusu marafiki wakaingia kwenye mahusiano, wakaweka mbegu zao. Na kumbuka, sio boyfriend wanapenda unavyoishi na huyo girlfriend, sio wote. Kwa hiyo yamkini unavyo expose mambo yako nje bila kujua kwamba hapa navuka mipaka, naenda mbele zaidi, maanake unabomoa au unaruhusu sasa wavamiaji waingie kwenye mahusiano yenu na waje kuharibu. Kwa kifupi, hayo ni maeneo ambayo tunaruhusu kuwe na mipaka, lakini tutofautishe kati ya mipaka na siri. Kuna utofauti mkubwa sana Boke, kati ya mipaka na siri. Mipaka inaruhusiwa, lakini siri, zile siri ambazo paka zimepitiliza, sio kitu cha afya kwenye mahusiano.
Okay. Danieli, vizuri umeeleza vizuri hapa kuhusiana kwamba kuna umuhimu wa kuwekeana mipaka. Sasa tufahamu ni muda gani sahihi ambayo hawa wapenzi hawa wenye mahusiano yao watakiwa kuwekeana mipaka. Ni muda gani sahihi? Pale wanapoanzisha mahusiano yao ama baada ya kufunga ndoa? Maana kuna yale mahusiano ya kawaida watu hawajafunga ndoa, girlfriend and boyfriend, lakini pia kuna haya mke na mume. Ni muda gani sasa sahihi ya kuwekeana mipaka? Lakini pia kama isipokuwepo kabisa hii mipaka hii, kitu gani kinaweza kutokea? Tuanze na swali la kwanza.
Okay, muda gani sahihi wa kuwekeana mipaka? Tuanze kwa hawa wapenzi. Muda sahihi wa kuwekeana mipaka ni pale mnapoanzisha mahusiano. Huwa tunasema mwanzoni kabisa relationship inapoanza, kuna chemistry fulani inakuwepo, kuna muunganiko fulani unakuwepo ambapo ina switch off reasoning capacity yetu. Tunaendesha zaidi na hisia. Sasa pale ndo unapotakiwa uwe makini sana, kwa sababu watu wengi tunajiachia pale, anakwambia usijali, nitakufanyia kitu fulani, nitakufanyia kitu fulani, ama rafiki zangu wewe wala usijali, wewe rafiki zangu wewe uhuru nao, tunajisahau. Kwa muda mzuri zaidi ni pale ambapo tunaanza mahusiano, tunatengeneza msingi kwamba mahusiano yetu lengo ni kuenda sehemu fulani, lakini kuna hivi vitu hatutaki kuvuka. Yaani mpaka wangu mimi nitafanya hivi na hivi na hivi, na wewe nakuomba kwa afya ya mahusiano yetu basi usifanye hiki na hiki na hiki. Lakini pia sio lazima mipaka mingine mwambiane, unaweza tu ukasema mwenyewe kwamba mimi kwenye haya mahusiano mahusiano nitafanya moja mbili tatu, lakini sitazidi hivi. Na yeye moyoni ajiongeza sasa, na mimi kwenye mahusiano ili nisije kuumia sana na ili awe committed, ili tufikie kwenye lengo letu la kuoana, nitafanya hiki na hiki, lakini hiki sitafanya, nimtie kiu ya yeye kuja kunioa au ya kunioa au yeye aje tamani kuolewa na mimi. Swali la pili ni kwamba je, isipokuwepo mipaka nini kinatokea? Kusipokuwa na mipaka kwenye mahusiano, kusipokuwa na limitation kwenye mahusiano, kuna changamoto nyingi zinaweza zikaibuka. Namba moja ni ugomvi na ugomvi asiyoisha, kwa sababu mtakuta mnagombana. Nimesema ile point ya marafiki, mtakuwa mnagombana na marafiki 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 kila siku, ni kwa sababu tu hamkuweka mipaka, marafiki zenu wasiwaingilie kwenye mahusiano. Lakini cha pili, kuna possibility ya mahusiano kuvunjika, kwa sababu kuna mtu atakuwa na invest zaidi, anawekeza zaidi bila kujua kwamba mimi mwisho wangu ni hapa, huyu mtu bado hajanioa, kwa hiyo au huyu mtu bado sijamuoa, kwa natakiwa niishi hapa. Yule ambaye amewekeza sasa, yeye ni kama yeye anatoa zaidi, kuna muda atachoka, anasema ah, come on, kwa nini natoa zaidi? Kwa nini hapo ninavyotoa zaidi sioni progress, sioni akiniambia labda nitakuoa kesho nini na nini. Kwa mwisho wa siku unajikuta unatoa zaidi, unachoka, yule mwenzako amerelax kwa sababu tu kujiwekea mipaka, mwisho wa siku mahusiano yanaanza kuyumba. Lakini kama mngelijua hilo ingesaidia. Mipaka ni kama screen protector kwenye simu zetu, inatusaidia sana kulinda vitu vingi.
Asante Dani. Turudi kwenye swala la tumeongelea kuhusiana na mipaka, jinsi gani inaweza ikaharibu mahusiano kama hatujawekeana, lakini pia umesema sehemu mbalimbali ambazo tunawekeana mipaka.
Mm,
Vipi kwenye mipaka ya kitu ambacho nachotaka kufanya? Kwa mfano, nitakupa kwa mfano, tunakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kabla hatujaingia kwenye ndoa, lakini tumeona kwamba kwenye especially kwa sisi wadada tunamwachia sana mwanaume anakuwa ana say kubwa sana kwenye maisha yetu, to a point where kuna wengine wako kwenye mahusiano lakini mwanaume ana detect whether leo utatoka.
mm, mm,
Kwa mfano mimi napenda labda kutoka usiku na marafiki zangu, lakini mwanaume ana detect kwamba, yani yeye ndo anasema kwamba leo usitoke, na kweli hautoki, unabaki kwa sababu boyfriend amekataa leo.
mm, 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 mm,
Umemwambia unataka kutoka, kagoma. Au labda boyfriend anakwambia mimi sipendi hivyo unavovaa, au labda sipendi unavyopaka makeup.
mm, mm,
Let's say unapaka makeup, mimi sipendi wanawake wanaopaka makeup, mimi napenda mwanamke ambaye natural, mimi sipendi mwanamke ambaye anaweka weave, mimi nataka mwanamke ambaye nataka nywele zake natural, sijui ni nini.
mm,
Yani anakuwa anakuwekea mipaka hiyo ya kufanya vitu ambavyo unapenda kuvifanya, na kwa sababu wewe una mapenzi na huyo mtu, kwa sisi wakina dada yani tunakuwa tunavifanya kwa sababu boyfriend tu, sio mume Dani, boyfriend tu hapendi.
mm, mm, mm,
Sasa kwenye vitu, yes, kwenye vitu kama hivyo ambavyo boyfriend anakuwa anakuwekea mipaka au labda girlfriend anakuwa anamwekea mipaka, anamwambia sipendi marafiki zako fulani, sipendi nini, hiyo ni sawa au inaweza kukuletea shida baadaye kwenye mahusiano na maisha yako kiujumla?
mm, nakuelewa. Mm. Kwanza nianze upande wa wanaume, na ni kweli umechosema ni sahihi. Kuna wanaume ambao wakiingia kwenye relationship anaanza kuweka sheria zake, yani utafikiri yani anakwambia sitaki upake rangi kucha, sitaki sijui ujirembe, sitaki ufanye kitu fulani, aziifu yeye ni yani niseme labda si niseme ni mfano gani, labda kama ni baba kwa mtoto wake. Kifupi, kwa wanaume ambao wana hiyo tabia, okay, kuna vitu ambavyo ni vizuri, unaweza kumwambia mpenzi wangu, kitu hiki mimi sikipendi, ambapo kweli unaona hata ukimwambia rafiki yako kwamba kama ukiacha kitu hiki kwangu mimi nitafurahi, hiyo ni vizuri. Lakini kuna vingine wanapitiliza, yani wanakwambia mimi sitaki uende saluni. Sasa akienda saluni ina uhusiano gani na tabia? Okay, mimi sipendi ujirembe. Sasa kama hutaki ajirembe unataka aweje? Kwa hivyo kwa wanaume sio kitu kizuri. Sasa madhara yake ni nini? Cha kwanza tunasema mwanzoni mnapoanza mahusiano ndio unatengeneza msingi. Yaani wanaume au ni tabia ya binadamu kwa ujumla, pale mnapokutana mkakubaliana kuwa wapenzi, vitu unavyomkubalia pale ndio anatengeneza kama katiba yake. Akikwambia sitaki ufanye kitu fulani, na wewe ukakubali bila kumwambia kwamba kwa nini labda sitaki nifanye, niambie sababu, yaani ongeeni, kwa nini hutaki nifanye? Ukakubali kirahisi kwamba sawa mpenzi, kwa sababu nakupenda mimi sitafanya kitu fulani. Okay, sitaki uende sehemu fulani, sawa mpenzi, uulize kwa nini. Kwa hiyo mwisho wa siku anajitengenezea mazingira kwamba amekukamata, amekuwa kwenye mikono yake, na wewe ni mtu wa kupokea maagizo. Siku ya siku ukija kubisha, ugomvi unaanza. Sasa shida nyingi inakuja, mabinti wengi wanalalamika wakishaolewa au mahusiano yakishakaa muda mrefu, ni kwa sababu huku mwanzoni vitu ambavyo walikuwa hawavipendi hawasemi, wana accept, wanakichukua kama kilivyo. Mwisho wa siku wanaingia kwenye serious relationship, mume wake anamwambia Kitu fulani tulishakubaliana toka kwenye relationship, mbona umeanza kukifanya? Anamwambia, mume wangu kwa nini unanikataza? Anamwambia, come on, wewe mwanzoni ulikubali vipi? Leo hii unakataza, mbona unabadilika? Ndio zile kauli kwamba mke wangu anabadilika, mume wangu anabadilika. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wakati mnaanza mahusiano yenu, ambianeni vitu ambavyo vipendi na yeye havipendi. Ambianeni vitu ambavyo unavipenda na mwenzako anavipenda. Na sio vizuri kubishana kwenye kitu kimoja zaidi ya mara moja. Kwa mfano amekwambia hiki kitu sikipendi, naomba badilike. Kesho tena unafanya vile vile, sio kitu kizuri. Lakini jambo la pili, akikwambia sikipendi, muulize kwa nini? Yaani kina athari gani kwenye relationship yetu? Je, ni personality yangu tu au personality yako tu haipendi, au unahisi itaathiri mahusiano? Kama haiathiri mahusiano, kama akikifanya akikuudhi wewe, akiwaudhi marafiki zako, ndugu zako, si kitu vizuri kumkataza. Kwa mfano, hakuna ubaya wa binti kupendeza, hakuna ubaya wa binti kupaka rangi kucha, kama anafanya majukumu yake, kama mama wa nyumbani anaosha vyombo, akitoka hapo anajilinda, sio kitu kibaya. Kwa hiyo ni vizuri tukatengeneza hizo katiba zetu wakati mwanzoni kabisa tunaanza mahusiano, sio kuja kubadilishana tukiwa ndani ya ndoa au sasa tunaenda kufunga ndoa, unaanza kumsukuma mwenzio kwamba hapana, hiki kitu sikipendi, hiki kitu sikipendi. Hiyo inaleta sana shida huku mbeleni. Kwa hiyo ni vizuri tukatengeneza msingi tukiwa bado kwenye mahusiano.
Sasa hapo kwenye mahusiano ya kawaida umesema ni vizuri kuwekeana mipaka. Je, katika hayo mahusiano ya kawaida mkawekeana mipaka, lakini mkaingia katika ndoa sasa, kuna uwezekano wa kubadilisha ile mipaka ambayo mlikuwa mmeiweka kwa mara ya kwanza na kuanza mipaka mingine mipya?
Asante sana. Yes, nasema yes, big yes. Kwa nini? Kwa sababu mkiingia kwenye ndoa sasa mnakuwa ni kitu kimoja. Kwa maana kama tulisema tuwe na mipaka kwenye masuala yanahusu fedha, hapa sasa ndio inatakiwa umoja kwenye masuala yanayohusu fedha, kwa sababu kitu chako ni cha kwake, cha kwake ni cha kwako. Kama ni issue ya uwekezaji, kama ulikuwa na kibiashara chako labda hapo Mwenge au wapi au Kariakoo, ni muda sasa kuambia kipindi tuko kwenye mahusiano nilikuwa nimewekeza sehemu fulani, naomba tuongeze nguvu sehemu hii, tuone tunafanyaje. Okay, na wewe wakati uko una date naye, ulinunua kiwanja chako, ndo kipindi sasa cha kumwambia mke wangu, nilikuwa na kiwanja sehemu fulani, sasa ni muda sasa nafikiri tuanze kudunduliza, tuanze kujenga. Kwa kipindi sahihi cha kuvunja ile mipaka ni kipindi ambacho mmeingia sasa kwenye committed relationship. Tunaita covenant, agano. Mwanzo nimekuwa kwenye mkataba ambao unaweza kuvunjika muda wote. Nao mko kwenye agano ambao ni la milele. Hakuna haja ya kufichana siri, hakuna haja ya kuwekeana mipaka, kwa sababu wote ni mwili mmoja na malengo yenu yote yanafanana. Mnajenga nyumba moja, haina haja ya kugombea fito kipindi mko kwenye ndoa.
Dani, sisi tukushukuru sana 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 kwa hilo. Tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwako hapo kwenye topiki hii yetu ya kuna umuhimu wa kuwekeana mipaka kwenye mahusiano. I hope wewe ambaye unatuangalia na wewe umejifunza pia. Dani, mimi naomba nikuache tusubiri tu janga hili la corona likipita ili uweze kuja studio tena tuweze kuongea zaidi.
Asante Boke, asante Mwanne, lakini pia mmependeza, nimependa hiyo social distance, lakini I hope mmenawa kwa sanitizer na maji safi.
Yaani lazima lazima lazima. Asante sana. Huyu alikuwa Daniel Marandu ambaye ni mwanasaikolojia. Tulikuwa tunaongea naye leo Relationship Thursday kuhusiana na kuna umuhimu wa kuwekeana mipaka kwenye mahusiano ya kimapenzi. Tunashukuru wote ambao wanatuangalia, lakini kabla hatujaenda mapumziko ni kukumbushe kuhusiana na Jumapili hii kupitia EastAfricaTV saa 2:30 asubuhi kutakuwa na The Power of Prophecy. Huyu ni Prophet Elvis Mboye anakuletea The Power of Prophecy. Kufahamu zaidi kuhusu Prophet Elvis Mbonye, tembelea www.prophetelvis.com, lakini kaa tayari kwa huduma ya kiroho Jumapili saa 2:30 asubuhi EATV pekee. Tunaenda mapumziko alafu tutarudi kumaliza Dadas. Bado tunaendelea na Dadas ya hapa EastAfricaTV. Tulikuwa leo ni Relationship Thursday. So tulikuwa na mada zetu mbili za kwanza. Kama moja ilikuwa inauliza kama kuna ulazima wa kuanika mambo yako ya ndani ya faragha ya kwenye mahusiano kwenye mitandao, lakini ya pili ilikuwa inauliza kuhusiana na watu ambao wako kwenye ndoa, kuna umuhimu wa kuambiana mishahara yao. Lakini ya tatu Kwenye Mtukati tulikuwa tunaongelea kuhusiana na umuhimu wa kuwekeana mipaka, upo au haupo kwa kwenye mahusiano, whether ya kimapenzi tu ya kawaida au ambao tayari wameshavuka wameingia kwenye ndoa, na tumeongea vitu vingi sana. Comments zenu ni nyingi sana, eh? Maya, naomba tuingie Instagram ya Dadas TV Show pamoja na facebook.com/eatv.tv ambao huko ndo ambapo mna drop comments zenu, lakini niwakumbushe Twitter ni @EastAfricaTV. Tusome comments ambazo mmetutumia. Mwanne, twende kazi.
Oh, tunaenda kazi kama ifuatavyo, ambapo tunazungumzia kuna umuhimu mwanaume kujua mshahara wa mkewe au mke kujua mshahara wa mume.
Ndio
Anaitwa Modric Mkacho anasema umuhimu upo, lakini isiwe sababu ya kupeana mzigo mkubwa wa majukumu mwenzio kisa anapata mshahara mkubwa. Lakini Mwajei Deluxe anasema mimi naona hakuna umuhimu, maana unaweza kutajia mwenzako lakini yeye akakudanganya. Hilo nalo neno.
Ya kukuta wewe.
yaliyokukuta
Napokea 90,000 huku mtu anapokea 300,000. Basi sawa. Anaitwa OCA Odo. Ni kweli Sister Boki ulichosema, kuna muda mahususi, kuna muda mahusiano hakiendi vizuri, sivyo? Amechanganya hapa madawa.
hapo. Nadhani alikuwa anasema kwamba mkishaambiana mishahara pale mahusiano yakienda kombo, hapo ndo hapo mnapogeukiana.
Mambo yanageukiana. Rosemary Kiara anasema kuna umuhimu kabisa, maana ni mwenza wako, maana ukiweza mficha mshahara unaweza mficha mengi. Ehe, lakini anaitwa Ray, hapana, ila mke kujua mshahara wa mumewe yuko sahihi, sababu wanawake ndio wanaopanga na kujua bajeti za nyumba.
Asante.
Yani sisi ndo umuhimu wa, lakini nyinyi hapana.
Yes.
Umenifurahisha hapo. Anaitwa Simon Joel anasema nafikiri hakuna umuhimu wowote ule, kwanza sipaswi hata kuumezea mate, kama akiamua kuweka mezani ni yeye tu kwa mahaba yake. Lakini huyu hapa anaitwa Miss Everything anasema umuhimu haupo kwa upande wangu, sioni umuhimu wowote, mshahara wangu natakiwa kujua peke yangu.
Basi twende kwenye soga yetu ya pili. Mwanne, ukiwa unasoma comment naomba angalia ambazo nimeshazisoma zile za mwanzo, twende za chini chini, wapi hao ambao soga ya pili, wapi hao ambao wamecomment sasa hivi, ili nao tuweze kuwasoma comments zao, maana watu wanalalamika sana.
Ndio, za chini chini huku.
So ya pili hii hiyo uliosoma ilikuwa ya pili.
Basi sawa.
Soga ya kwanza tulikuwa tunasema kuhusiana na kushare mambo mengi ya faragha especially kwenye mahusiano.
Kwa ya pili ya kwanza. Unaweza kuanika mambo yako
Huyu hapa anaitwa Nambea Simsika.
Yes, kwenye mtandao.
Anasema binafsi siwezi na sitoweza, mambo yangu ya mahusiano ni ya kwangu mimi na nimpendaye, wengine wote hawapaswi kufahamu mambo yangu. Mapenzi ni siri na ndio heshima ya mahusiano ama ya mapenzi. Siri hiyo ndio heshima. Lakini anaitwa Miss Everything anasema siwezi kuwapa faida watu ambao siwajui wala hawanijui. Tumekutana kimjini mjini, tutaachana kimjini mjini.
Ndio. Kimjini mjini.
Teddy Katari, mimi siwezi huko kuposti tu, sijawahi posti mtu yoyote mahusiano yangu mimi na private, siwezi anika swala langu lolote kimahusiano. Lakini PhD anasema actually, kaanza Kiingereza kidogo, on my side I think mapenzi ni baina ya watu wawili wanaopendana na sio kila mtu ajue kinachoendelea kwenye mapenzi yetu, so it's not right.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Happiness anasema binafsi siwezi, kwa ufupi tu kaandika. Dam Molela amesema haifai kabisa. Unamwambia nini sasa?
Unamwambia mshahara.
Mwambie.
Unamwambia nini sasa? Yani wewe uwazi
Mshahara.
Yaani unamwambia nani unavyopost kwenye mitandao ya
unauwekea wa nini? Unamwambia nani sasa?
Ya kumwambia
kijamii? Yes.
Huyu hapa anaitwa Agosti Maila anasema on my side siwezi kabisa cause hakuna maana yoyote.
nimechanganya madawa.
Lakini Glory Lukara anasema hapana, siwezi. Watu kama namna hiyo
Watu kuna ambao wanasema wanaweza, kuna ambao lakini wengi wanaona wanasema hawawezi.
wengi hawawezi. Hata huyu hapa Sharon anasema kama ni mazuri mazuri, yes, kama ni majanga wacha nipambane na hali yangu.
Basi sisi hatuna la ziada.
Kwa kweli hatuna la ziada, mtazamaji, asante sana kwa kuitegea Dadas kupitia EATV Together.
Yes.
Tunawakilisha kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kujifunza mambo mengi kadha wa kadha. Kama unavyofahamu, Jumatatu tunazungumzia masuala ya Professional Monday, ajira, biashara. Jumanne lifestyle, masuala ya afya, lakini mtindo mzima wa maisha. Jumatano inakuwa Family Wednesday, masuala ya kifamilia zaidi, na leo Alhamisi leo tunakuwa na Relationship Thursday, masuala ya kimahusiano. Ndio maana show imejaa mahaba leo. Alhamisi mnasema kama nimezungumzia mapenzi mapenzi, naambia hapana, wewe unakutana na Alhamisi wewe, umenielewa eh?
Yeah. Yes, yes, yes.
Basi hatuna la zaidi hapa. Mimi naitwa Mwanne binti Othmani, nilikuwa na ndugu zangu hapa pendo kabisa, na hii simu nyingine wa kuitwa Boke, mama manywele, mama mavidududude, ili mradi tu matashtiti.
Hai. Ndio.
Niko na Mike Doti aka Shangazi, hiyo ya kwangu mimi nimekupa.
Dada wa taifa.
Kwa hivi nilivyonyoa, mi dada wa taifa.
Shangazi.
Basi tuendeni jamani.
Basi tunaondoka kama ifuatavyo, tukutane kesho, lakini kumbuka kujikinga na janga la corona. Ukipiga chafya, ukikohoa, tumia kiwiko chako cha mkono, lakini usisahau kunawa maji yanayotiririka na sabuni.
Na kesho yes.
Na kesho ni Ijumaa Kuu, Good Friday wenyewe tunaita.
Ni Ijumaa Kuu, ila sisi tutakuwepo hapa pamoja na kwamba ni Ijumaa Kuu, kwa hiyo Pasaka inanukia, itakuwa tu kesho kutwa hapo Jumapili.
Ndio. Ndio.
So tuendeni makanisani.
Na wengine walianza leo pia, wameanza mapumziko leo.
Twende kesho, twende makanisani jamani.
Kaombe corona hili jamani.
Tukaombeana. Ndio.
Haya basi, bye bye.
Kanisani